Kwa majina ni Owen Comedian, kijana wa Homa Bay. Kabondo constituency Rambo Ward. Mr. President, niliona ukiwa Tanzania uli launch mambo ya mafuta, unaenda kujenga ni nini place ya mafuta kubwa sana huko Tanzania mkishikana na serikali ya Tanzania. Lakini nasikia fununu ati hiyo kitu ni uongo, ati huko ulienda ukalaunch kitu ya uongo. Si Rigathi Gachagua amesema ati ile project yenye ulilaunch pale Tanzania hapo border ya Kenya na Tanzania, ati hiyo project ni uongo, si ukweli. Ni Riggy G amesema. Hii idea, hii information tumepata kwa Rigathi Gachagua. Kwani Mr. President, utatoka all the way from Kenya unaenda kulaunch vitu za uongo kwa Tanzania? Surely. Eh? Surely. You are a president of the Republic of Kenya, unaenda kulaunch vitu zenye hazifai. Surely, Mr. William Samoei Ruto. It cannot be. Hiyo ni aibu bwana, umeenda kutuaibisha Tanzania bwana. Kwani umeenda kulaunch kitu yenye iko ni story ya jaba, si kitu ya ukweli. Rigathi Gachagua anasema ati ile project umeenda kulaunch pale Tanzania, ile border ya Kenya na Tanzania, from where you have launched that project to Kenya is 200 kilometers. Nasikia hiyo project ni uongo. Riggy G amesema hiyo project ni uongo. Mr. President, kama ni kulaunch, so launch tu zile projects za zile hizo zako za uongo hapa Kenya, usipeleke huko Tanzania. Unajua venye Watanzania watatubeba. Watanzania watatubeba ufala aje? Watanzania watatubeba ufala aje? Ukienda kulaunch project kama hizo na ni tena ni za uongo, Watanzania watatubeba aje? Surely project ya mafuta, umeenda ku launch project ya mafuta Tanzania pale, unasema Watanzania inafaa watupigie asante, hata wangetulipa juu government of Kenya wameoffer kuwajengea kujenga place kubwa ya mafuta yenye itasaidia Watanzania, isaidie Wakenya, yani inasaidia East Africa. Lakini kidogo kidogo information yenye tumepata saa hii, hiyo project ni ya uongo, hizo ni kiki, si ya ukweli. Sio mimi ndio nimesema, tafuta Rigathi Gachagua muulize, yeye ndio ako na hizo information. Sisi tunasema chenye amesema. Can it be really true that you have launched fake project in Tanzania? Ile ya mafuta ni fake yenye ule Watanzania walikuwa wanakupigia naye nini? Wanakupigia naye makofi pale kwa parliament. Kumbe ni ya uongo. Wanakuambia utume salamu Kenya mara nini. Lakini hata kama ni ya uongo, it's none of our business. Ni venye tu tunajaribu kuambia ile heshima ya Kenya na Tanzania, usijaribu kuharibu hii heshima tafadhali, Mr. President. Juu ukipeleka hiyo uongo huko, wajue hiyo kitu yako ni uongo. Kuna venye Watanzania watatubeba ufala. Please. Hizo project za uongo uzilaunch tu hapa Kenya, si Tanzania, please. I'm requesting you please, Mr. President. Wacha kupeleka huko Tanzania. Hawa Watanzania watatubeba ufala na hata wajui kusema Kizungu. Please, I'm requesting you as the president of the chief commander of the Republic of Kenya. Wacha kupeleka hiyo vitu huko Tanzania tafadhali. Hawa watu watatubeba ufala. Tafadhali please, Mr. President, please. Please stop it. Launch them here in Kenya because us sisi naye tumezoea. Hapa Kenya hata ukilaunch hivyo sisi tumezoea. Lakini Tanzania wanaenda kulaunch vitu kama hizo. Surely tukisema one time tumekosa. Tukisema one time sisi kama Wakenya tukisema one time tumekosa. Eh? Yaani ukiwa ndani ya suti una launch project kama hiyo. William Samoei pale Dodoma ume launch hiyo. Watanzania wanasema Kiswahili yote. Hai! Hapana, usifanye hiyo kitu. Hata kama ulisema Kiswahili ilizaliwa Zanzibar, ikaingia Tanzania, ikakuja Kenya, ikapata mshtuko ya moyo, ikafika Uganda, ikakufa, ikazikwa huko Kongo. Ni sawa, hiyo naye ni ukweli, ulisema kweli. Lakini hapo kwa project, hapana.